Naam, wabantu wenzangu, kwa hakika leo hii kwenye garage mimi niko Zanzibar na nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho hapa Zanzibar kimekuwa ni kinywaji maarufu sana. Nataka nikuonyeshe juisi ya miwa na utengenezaji wake. Utengeneza juisi ya miwa. Yes. Mimi binafsi yangu wakati nakuwa maeneo ya Kisiwani wa Jongoo tulikuwa tukija kucheza hapa Michenzani jumba namba 1, na kwa hakika kulikuwa kuna juisi ya miwa nzuri sana, lakini miaka imezidi kwenda, lakini bado juisi ya miwa ile bado iko vile vile, test ile ile.
Karibu. Njoo unywe bwana.
Na nimekuwa nikinywa juisi za miwa sehemu nyingi sana, lakini nakuta tofauti na hapa.
Bado. Moto eh? Ya kuchukua 1000 hamna.
Nikasema hata nikija Zanzibar nitakuja kuzungumza naye nione tofauti wa yeye na sehemu nyingine ni nini.
Ya kuchukua hamna 1000.
Sasa mwanetu huyu hapa anakuja kutusanua na anatuonesha juisi ya miwa vile ambavyo inavyotengenezwa. Hebu njoo tumfuate cameraman, njoo tumfuate na tuzungumze naye kidogo. Hebu mambo vipi?
Ah, poa kiongozi.
Unaitwa nani ndugu yangu wewe?
Ah, naitwa Yusuf Ahmad Kombo kutokea Michenzani.
Na biashara hii umekuwa ukifanya kwa muda mrefu sana kwa hakika.
Hii biashara inafanya kwa muda mrefu, karibuni miaka 12 kwa sasa.
Miaka 12 uko hapa, inawezekana tangu ujana wako mpaka unapata ndevu umekulia hapa hapa.
Sawa sawa kabisa.
Mimi nimekunywa juisi ya miwa sehemu nyingi sana, lakini hakujua utofauti, maana nimekuwa nikinywa juisi ya miwa sehemu nyingine, lakini naona hata mbona hiyo ifanane na ile juisi ya miwa ya nyumba namba 1? Utofauti wake ni nini hasa wa sehemu nyingine na hapa?
Okay. Kila mmoja anakuwa na ubora wake wa katika kwa maandalizi ya kuandaa katika nini ndimu, tangawizi, barafu. Unajua jinsi gani una nani unapima, kwa sababu unataka ya moto, lakini unamwambia vipi vipi ongeze kidogo. Wewe mwenyewe unatumia ule utaalamu wako wa muda mrefu wa kumboreshea vipi mteja wangu atafurahi. Sio nataka ya baridi, unampiga tu ya baridi, hata kama itakuwa nyepesi sana na mzito, unampa tu unampimia japo kwa kidogo hivi ya moto, alafu unamalizia itakuwa ya baridi.
Ndio mixer hiyo.
Eh,
Hebu sasa tuanze kuonyesha ile uzalishaji sasa wa juisi ya miwa sasa.
haya.
Tuoneshe uzalishaji wa juisi ya miwa unavyokuwa. Jamani, na hivi ndivyo ambavyo juisi ya miwa inavyotengenezwa eh. Mimi nitakuwa naangalia hapa pembeni hapa. Nikaa nataka kujua ili hiyo ndoo ijae ni miwa mingapi?
Huwezi kujaza ndoo kwa sababu ya teja yenyewe inakuwa ni wa kuotea otea, na ukijaza ndoo inakuwa sio ile konki yenyewe.
Okay. Okay.
Eh. Ipi?
Kwa hiyo tumemaliza pale.
Elfu mwanzo, buku mwanzo, buku mwanzo.
Ya jero. Yaani juisi ya mwanzo
Eh.
Kwa hapo tumemaliza, kwa hapo sasa ndio tunawapimia sasa wateja wetu, si ndio?
Eh, sawa sawa.
Wow. Hiyo glasi ni bei gani hiyo?
Hiyo 1000, 2000.
Hiyo kubwa ni 2000.
Eh, tuwekee
Okay. Nice one. Nyingine ni 2000.
2000. Hiyo baridi moto mix, kitu cha baridi.
Yes. Mimi napenda vitu vya baridi kaka. Yes.
Okay. Umeona jinsi tulivyoweka mwanzo, chini kidogo ilikuwa ya moto ile, ili tupate ile test yenyewe.
Wow. Wabantu wenzangu, kwa hakika safari hatua, nami nimekwambieni kwa kwenye garage nitakuwa naletea vitu vingi sana, na hapa niko Zanzibar Michenzani, jumba namba 1.
Na mrija
Hii ni sehemu maarufu sana, niwaambia tangu udogo wangu nikiwa nakuwa sehemu hii iko hivi hivi na kunywa juisi ya miwa.
unakunywa unachukua
Wow. Wow. Bwana kweli bwana. Iko vile vile.
eh?
Wow. Wow. Ina taste nzuri sana. Wow. Na unaweza kuona hapa anatia ndimu, anatia kidogo ya tangawizi. Na hii pia inasaidia katika masuala ya kifua kifua pia eh?
Eh, kifua hapo yanasaidia tumboni humo mambo yanakaa sawa, kwa sababu Hii juisi mara nyingi hutakiwi uinywe kwa kiu ama kwa nini, unatakiwa uinywe pia kwa tiba.
Wow, nice. Yes. Oh.
Useme bwana, mimi siwezi kunywa juisi sasa hivi kwa sababu sina kiu. Hamna, hii juisi pia inakuwa kama ni tiba, inasafisha mambo ya katika mkojo na vitu vingine katika tumbo.
Oh. Sawa sawa. Okay.
Ndio chupa.
Unaambia nini Watanzania ambao wasipenda kutumia vitu kama hivi vya asili?
Mtu kama hawezi kutumia hii, labda we ana ugonjwa fulani, lakini kama hapendi tu kutumia, ni bora atumie kwa sababu inaboresha mwili kitu.
Kuna watu ambao wanakuwa na maradhi wanakataza kunywa juisi.
Kama kuna maradhi ndio.
Kama
Ndio. Siwezi kujua, lakini wako wale ambao hawatumii kwa sababu ya matatizo.
mtu akuja kusema mimi situmii juisi ya miwa sababu naumwa. Wow. Basi na hii ni garage na mimi niko Zanzibar na endelea kupata juisi ya miwa na karibu usijisikie vibaya.
Haya, kachukue chupa ndogo. Saidi.
Asante.
Saidi, kachukue chupa ndogo.